Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na Charles Domayo hapa, na kubwa leo hii tunakwenda kutazama sakata la mchezaji Clatous Chota Chama ambaye yeye anahusishwa na kujiunga na watani wa jadi ambao ni Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja. Niko na Charles hapa tuweze kuzungumza, lakini pia tutakwenda kuzungumza ishu ya Simba, Azam pamoja na Yanga kuto kushiriki Kagame Cup. Hii inakwenda kuwa na athari gani ya moja kwa moja kuelekea mashindano hayo, kwa sababu tunafahamu Simba, Yanga, Azam ndo icon ama ndo watu ambao wana mashabiki wengi kweli kweli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kuto kushiriki kwao kunakwenda kuwa na athari gani kwenye mashindano hayo ya Kagame Cup? Charles, mambo vipi?
Wapo, niambie.
Shwari, uko poa?
Uko poa.
Tetesi zinasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajamalizana na Clatous Chota Chama na Chama hana mkataba na klabu ya Simba. Tetesi zilizopo ni kwamba Young Africans wao wamemsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja na msimu ujao anakwenda kuwatumikia Young Africans. Kwako wewe, kama kweli Yanga wamekamilisha huu usajili, unakwenda kuwa na mantiki kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha Yanga?
Kama kweli Yanga wamekamilisha usajili, unakuwa na mantiki msimu ujao kutokana na Chama ni mchezaji ambaye kashaonyesha vitu ambavyo vilitakiwa vionyeshwe ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa Chama kama kweli ataenda Yanga ni bidhaa ambayo Yanga amepata bora sana ndani ya uwanja. Ukiangalia Chama ni mtu ambaye kafanya kila kitu ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa Yanga kupata bidhaa hii na kikosi cha msimu uliopita kilivyoonekana na bidhaa hii ya Chama, na maana kwamba Yanga kwa msimu ujao kama kweli atakupo yupo Chama huko, na maana kwamba kutakuwa na bidhaa kubwa sana ndani ya uwanja.
Kwa upande wa Simba sasa, kama kweli wataachana naye Clatous Chota Chama, unahisi wanaweza wakapata mbadala sahihi ambaye atatimiza majukumu na mahitaji ya timu kama ambavyo alikuwa akifanya Clatous Chota Chama?
Wachezaji wa namba 10 ni wapo, lakini ile bidhaa ya Chama ambayo ameonyesha ndani ya Simba ni bidhaa kubwa sana. Mtu ambaye anakuja ndani ya Simba kufikia ile bidhaa ambayo Chama ameonyesha ni ngumu sana. Ina maana kwamba atacheza ile role namba 10 kama ya kawaida tu, lakini ile bidhaa ambayo ya Chama ambayo ameonyesha ni kubwa sana ndani ya Simba. Kwa miaka hivi ya karibuni kuipata ile bidhaa ni ngumu sana, lakini kwamba kutimiza ile wajibu wa namba 10 inawezekana.
Kwa hiyo klabu ya Yanga kufanya usajili wa Chama kama kweli wamekamilisha, kwako wewe unahisi ni chaguo sahihi kuelekea msimu ujao? Yaani wamefanya maamuzi sahihi kumsajili Clatous Chota Chama kama kweli wamekamilisha hilo dili kuelekea msimu ujao?
Maamuzi ni sahihi kutokana na timu ili kuwa bora lazima kuwe na backup nyingi sana za nje, ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja.
Ina maana kwamba kwa Chama anakupa ile kitu ambacho labda Pacome kaumia, Chama anakuwepo, ina maana bidhaa inakuwa ni ile ile. Aziz Ki kaumia, Chama yupo, bidhaa inakuwa ni ile ile. Hata mazoezi napo kwamba mazoezi imali mtu apush sana sana kufanya mazoezi, kufanya kwa bidii, ina maana kuwepo kwa Chama mimi Aziz Ki naweza nikafanya pakubwa sana kutokana na Chama atakuwa ni mtu ambaye anaweza kuchukua namba yangu. Kwa hiyo kwa Yanga kusajili Chama kama inawezekana wamesajiliwa hivyo, ina maana ni bidhaa kubwa sana ndani ya uwanja ambao itakuwa Chama atakuja kuleta kitu ambacho Yanga amekosa ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja. Mtazamaji wa Rabbi TV, nikwambie tu kwamba hizi ni tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa, lakini kikubwa ni kwamba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye amethibitisha kabisa kwamba kwa sasa hawana mkataba na mchezaji Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitaendelea, nafikiri kila kitu tutakuwa tunajuzana. Lakini kwa upande wa pili ambao ni Yanga, inasemekana kwamba tayari wameshamalizana na Clatous Chota Chama kwa sababu Chama hajasaini mkataba na klabu ya Simba na tayari mkataba wake umemalizika kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo kama atakuwa upande wa pili, yani upande wa Young Africans, Charles Domayo amezungumza hapa kwamba atakwenda kuongeza kitu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini klabu bingwa ambao Young Africans wanashiriki huko na mashindano mengine ambayo watakuwa wakishiriki. Charles, tumalizie kwa kuitazama Kagame Cup ambayo yenyewe inaanza mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 2 mpaka tarehe 22 yanakwenda kumalizika. Mashindano haya Simba alikuwepo, Azam alikuwepo, lakini Yanga alikuwepo, lakini TP Mazembe, Coastal Union pamoja na timu nyingine. Taarifa zilizopo, Simba wanakwenda kambi mwezi wa 7. Na maana kama wanakwenda mwezi wa 7 na mashindano ya Kagame yanaanza mwezi wa 7, kwa hiyo kuna possibility kubwa ya Simba kutokushiriki hayo mashindano. Upande wa Azam pia imekuwa hivyo hivyo, na Yanga pia inawezekana wasishiriki. Kukosekana kwao kunakwenda kuwa na athari za moja kwa moja kuelekea mashindano haya ya Kagame Cup kwa mwezi wa 7.
Athari ipo, mategemeo ya CECAFA kuhusu hii Kagame Cup ni maana kwamba kupata ile washabiki wengi ndani ya uwanja. Ukiangalia mashindano ambayo yanatakiwa wafanyike Tanzania hapa, lakini kuto kuwepo kwa hizi timu ambazo tatu kubwa inasababisha kwamba kuzofisha wa washabiki kuja uwanjani.
Udhoofishaji
Kwa hiyo kwa kitu ambacho Kagame, yani tuseme Kagame kuto kumshiriki kwa hizi timu inasababisha kwamba ule mvuto wa haya mashindano kupotea, mwisho wa siku bidhaa ambayo Kagame anategemea kuipata inashindikana kuipata.
wa Rais Kagame Cup. Mtazamaji wa Rabi TV, hii ni Dondoo Michezoni na tulikuwa tukizungumza kama Azam alivyosema kwamba atakosekana kama mashindano haya yakifanyika mwezi wa 7, lakini kwa upande wa Simba pia, kwa upande wa Yanga pia inawezekana wakakosa kushiriki haya mashindano. Inakwenda kuwa na athari gani za moja kwa moja kuelekea kuanza kwa haya mashindano? Kuna timu zozote ambazo Chazi unatamani ziombe nafasi ya kuweza kushiriki Kagame Cup ili kujiimarisha kuelekea msimu ujao?
Timu zipo nyingi Tanzania ambazo tunazungumza Singida Big Star ambao walikuwa EF Black Star tuseme wanaweza kashiriki, lakini kwamba kuna Coastal Union ambao nao kupata ile challenge ya mechi za kimataifa itawasaidia sana kwenye kufanya vizuri ndani ya shirikisho. Kwa hiyo kama Kagame Cup imeshindwa kupata watu ambao wapo bora, na maana kwamba hizi timu zinaweza kashiriki na mwisho siku mambo yakaendelea kama inavyotakiwa.
Mtazamaji wa Rabi TV, mpaka kufikia hapa Dondoo Michezoni tumefikia mwisho. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Charles Domayo hapa. Tukutane tena kesho 9 mpaka 9 na dakika 10 hapa hapa Rabi TV. Bye bye.